Na Kimbikimbi.
Original, original, original.
Ukisikia mwingine ni photocopy ya tunaua.
Tunaua, hiyo tunaua.
Uko aje?
I'm good.
You good?
Hey.
Naona yeye umeongezea ka kitambi.
Ah, hii unajua mimi nakula pesa ya Mumias East.
Aha. Vile last week.
Chini ya mheshimiwa PK Salasya, kijana mdogo, handsome, boy boy, energetic, active, activist, politician, sportist, sportologism.
Aha. Nena boy boy. Ya jezi jezi. Majina zote ni zake.
Huyo ni PK Salasya.
By the last week tumekuona tu umeshinda kule Mumias, tumekuona na Mhesh.
Yeah, unajua watu wamekuwa wakiongea kuhusu Mhesh anafanya nini, anajani show kama ni picha amepiga.
Aha.
So I went there. In fact, nilimsurprise. I went, mi nilimwambia mheshimiwa, mimi nataka kuenda Kisumu. Akaniambia okay, na kulipia flight ya kwenda Kisumu na kurudi. Si alikuwa analipa tu flight ya Kisumu. Mimi ndio huyu amenishtukia tu nimefika kwake para. Wapi hivi? Hivi eh? Hivi eh? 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 Nimekuja eh? Umeingia? Umeingia? Ikabidi nililala kwa hoteli yenye ni expensive sana. Yani ninamheshimu, yani is a man and a half. Alifanya kitu yenye mi kwanza personal alinifanyia kitu yenye hakuna hata wabunge au Wajaluo wako na roho ya kufanya. Ni ukweli.
Unafanya nini?
Kitu ya kwanza, sasa amenichukulia watoto 10 sahii.
Wow.
Hapa Lower Savannah amechukua watoto 10 sahii anasomesha. Unaona? Ya pili, nilienda kwa mradi zake na shule zote zenye anafanya, yani alinipea gari yake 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 yake, ile gari kubwa, tunaijua hiyo, unajua hiyo, thank you.
Yeah. Yeah, naijua.
Alinipea gari yake, mimi nikawa nazunguka tu na hiyo gari yake huku Mumias East. In fact nilikuwa naenda nayo mpaka sherehe. Yeye amekaa tu, ako kwa shamba analima. Unaona? Tunataka viongozi kama PK Salasya sababu hatutaki watu wenye wanatufanyia vipindi. Unajua watu wako na vipindi refu.
Yeah, sure.
Wengine tunaona badala watengeneze barabara wanaibandika kiraka hapo. Mliniona kwa barabara. Si barabara iko safi?
Iko.
Okay, before aende hapo hakukuwa na stadium. Before aende hapo choo ilikuwa ni ile choo yenye imechafuka na inakaje, ametengeneza machoo. Kitu ya maana tena yenye amefanya, alienda pale akainua familia yao. Unaona? Alisema charity begins at home. Then Yesu mheshimiwa, ati weekend utampata kuna Nairobi nini. Yeye anaweza kuwa ako Nairobi na analala nyumbani. Yani I like that man because even me, yani akiwa nyumbani, yani ako tu kama villager, yani villager.
Yeah.
Kumtofautisha yeye na hao watu wengine hakuna. Hakuna tu utapata ati Salasya amevaa nguo ingine ya maana. Yeye amechukua tu kwa kamba ndiye anavaa. A good man. Anyway, tu kwa tunaongea kumuhusu.
Also, we saw you that you took a tour at his home nini playground kutuonyesha the project that anajenga hapo huko kwake kwa boma. How was it?
Eh, tena niliambia watu wenye wananitazama mwezi wa 6 tumepata ile nyumba, hizo project za Salasya tumejipatia miezi 4. Tuseme mwezi wa 5, mwezi wa 6 tutarudi na watu wa media, tutaenda na media mingi watu waone, sababu we are praying for that young man to continue motivating people. He is a testimony to people like us. Hiyo ni ushuhuda. Watu walikuwa waamini anaweza pita. Mungu amefanya mambo yake.
True.
Saa hii kama alipita na hakuwa na pesa, saa hii mwenye anasoma na yeye hata uwe na pesa kiasi gani, wacha kujisumbua. Salasya akuwe tu king huko basi.
Exactly.
Eh.
Sasa juzi tumeona umefanya kipindi kuwa Salasya amepata bibi. Hivi.
Eh, bwana, unajua vitu vingine naniingianga tu kama uchawi. Sababu tulishasema Mungu hawezi kukupea pesa, akupee sura, akupee akili nyingi, alafu kuwe na bibi.
Uliota nini?
Ai, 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 ai. Utazaa demon. Hiyo tumekataa.
Hebu songa hivi Kimbikimbi tutarudia tena.
Hiyo tumekataa. Unajua chenye nasema si ati nachukulia Salasya ubaya, lakini mimi hii mwaka bado sitamani aoe.
Kwa nini?
Wacha tumweke, tunataka akuwe senior bachelor.
Huoni wale zile pesa anapiga loan ya boko. Aha.
Are you right? Salasya hiyo ni unajua akisha kuwa senior bachelor Atakuwa anatusaidia sana sisi mabachela wenye hatujaoa, lakini mimi nimeona mwanamweri mahali, nimeona msichana mrembo mahali, tawatangazia wedding iko ina load.
Kivipi? Lini, tuambie.
Tawatangazia bado ndio tuna ile nampeleka polepole polepole ya. So Salasya tafadhali, niliona akiwa na msichana mwingine mweupe huko, sijui huyo msichana anaitwa nani, lakini mweupe mrembo hivi, mdomo kadogo. Sasa wacha nikusaidie kuseka, tuko interview.
Okay.
Mambo ni kusaidiana hata kwa nyumba.
Okay.
Sasa nikamwambia huyu mheshimiwa usioe hii mwaka, asioe. Ndio at least aendelee kukaa na mabachela wenzake. Sasa akioa, saa ngapi tutaenda kukutana na yeye? Atakuwa alafu maybe mheshimiwa ni fertile. Anaoa tu hivi, wasichana wa sahii wanakuja wanasema nizae iishe, imtoke. Siku ya kwanza, siku ya pili amefura tumbo, anakaa kama frog.
Wow.
Sasa tunaogopa mheshimiwa asioe sahi. Wanawake ndio anazeeka, azoeki yako sawa.
Basi anazeeka zote tu aoe.
Sasa hivi ameanza kukua energetic. Sasa ameanza kukua na power na stamina. Unajua akioa sasa hivi watu kama sisi hatutakuwa na imani, tutakuwa tunaambiwa bachelor mkubwa ameoa. Matusi yenye tutapata hapa.
Wow.
So I maintain peace, akitaka amani na sisi maintain.
I maintain tu hivyo hivyo.
Juu tuko kuna conference ya main conference ya senior bachelor yenye tumemweka kama mwenyekiti, tutamwapisha very soon. Pige Salasya.
Yeah.
Tumeona tutamjaribu kumtafutia bibi, tukaroga yeye kupata. Sijui Gachagua, tukaroga Gachagua kupata. Baba tukakataza baba. Nani tumekataza hao. Ameenda maombi, akiomba, akifunga tunafungua. Hiyo Salasya akienda kwa kanisa kuombea pati bibi, si tunaomba Mungu a maintain kumweka hivi kidogo kidogo. Lakini is a good man. Msichana mwenye atampata atakuwa amepata dhahabu, almasi, fedha, na atakuwa amepata mtu mwenye ni expensive. Mwenye hata wini msichana Salasya, huyo msichana atakuwa na amani ya roho. Sema amen.
Amen. Sisi tumeona katika kile kundi chenyu pale Jacaranda kulikuwa na Team Salasya, Team Babu Owino.
Sasa ni noma, sasa ni noma.
Ay, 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 ay. Ni kumoto manze.
Jacaranda ni moto sana. Sasa natembea na security watatu juu nimepewa na mheshimiwa.
Hallelujah.
Nakula mzuri sababu nimepewa na nalishwa na nani?
Ana mheshimiwa.
Mheshimiwa. Mimi mheshimiwa ni mtu hata nikitaka kwenda mahali yako sahihi. Si ati napiga kifua. Ni mtu hata Babu Owino achukuangi simu za watu. Achukui. Achukui. Babu Owino ni watu wanaona ukimpigia simu unataka kumuomba. Hajui unataka kumwambia nini, unamwambia halo babu, achukui simu yako. Wawache kiburi bwana. Sisi tunajua Salasya, hata sasa hivi nikimpigia saa hii hapa Salasya atachukua bwana, wewe unasema nini?
Hebu mpigie.
Sio mtu ati anafanya kipindi.
Mpigie tusikie.
Napiga kwani kesho. Hii ni PK. Mimi na si huyu ni Salasya. Si nipige hii Salasya. Si ni Salasya. Sasa niweke loudspeaker. Na kama hajachukua ako kwa meeting.
Ako kwa meeting.
Si ati ni mtu mwenye ati sina credit. Inaingia ingi.
Weka hapa.
Inaingia ingi. Inaingia ingi. Taona. Huyu ni mheshimiwa bwana, the Lion of Luhya. Wanga 001. Ni wachango. Mheshimiwa usiniaibishe, niko kwa kamera. Kumbuka niko kwa kamera. Mheshimiwa eh?
Hey, woi.
Mheshimiwa naona aibu. Mheshimiwa one. Ya Salasya fika simu baba.
Hivi.
Hey, ulike na bwana.
Iko moto manze.
Hata sika, nasikia kama joto inaniingia lakini mafans.
Anashika.
Mjue ni mheshimiwa, sio mtu wa kawaida.
Ay.
It's not responding. You know why?
Yeah. Yeah.
Ako kwa meeting.
Yeah.
Umeona ameandika message hapa aje? I'll call you back.
I'll call you back.
Si umeona?
Yeah.
Ni mtu ako na heshima na nidhamu.
Yeah.
So kama ameandika I'll call you back, kumaanisha anatambua Kimbikimbi is who in the society.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Yeah.
So sisi tuna support Salasya sababu si ati juu ananipea pesa ama ni nini. Mimi namsupport juu ya msimamo wake. Unaona?
Mimi very soon nitatangaza msimamo wangu kisiasa. Huenda nitaingia DPK nyuma ya Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Unaona? Na support Eugene Wamalwa. Mtu yeyote mwenye Salasya ana support, mimi na support.
Support.
Walai mbele ya Mwenyezi Mungu. Hata kwe ni Gachagua ndio nitapewa na Salasya niambie ndio huyu. Nita support. Salasya sio msaliti. Unaona? Ni mtu real. Anyway, nikimsifu sana anasikia kama hiccup inampiga girenegeka, inampiga hii. Hapa